Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za mirath, na biidhnillahi ta'ala leo tutaingia katika kipengele kinachosema mirathul mar'ati qabla al-islami. Mirathul mar'ati qabla al-islami, yani mirathi ya mwanamke kabla ya Uislamu. Vipi alikuwa akiangaliwa mwanamke katika kurithi kabla ya kuja Uislamu? Kama tunavyojua kwamba kabla dhuhuri al-Islam, kabla ya kudhihirika ule Uislamu, mwanamke alikuwa anaonekanwa ni kama chombo cha starehe tu, na alikuwa hana hadhi yoyote katika ile jamii. Miongoni mwa mambo aliokuwa akifanyiwa huyu mwanamke, basi ilikuwa hapewi ile mirathi yake inavyostahiki, au hapewi ile mirathi yake. Sasa mwenye kitabu ndio anataka tuambie jinsi gani alikuwa mwanamke kabla ya huu Uislamu. Lakini wengi kati ya watu au wengi katika zile jamii ilikuwa hawamrithishi mwanamke kwa sababu kubwa, wanasema kwamba mwanamke hawezi kupigana vita. Yani hii ndio sababu kubwa. Ili mwanamke awe anarithi, basi lazima awe ana uwezo wa kupigana vita, awe analinda ukoo wake. Sasa kama yeye hawezi kulinda ukoo, hawezi kupigana vita, vipi atarithishwa? Ndiyo maana kuna baadhi ya watu waliwarithisha mpaka wale abnau tabanni, watoto wao wa ambao wanasema kama huyu ni mtoto wangu, hata kama sio mwanao. Yani ilikuwa mtu anamtafuta mtoto gani ambaye anaweza kupigana. Akishampata ambaye ana uwezo wa kupigana, basi yule ambaye anaweza kupigana anakuwa na yeye yupo katika familia ya yule aliyemchukua. Maanake mzee anapofariki, basi inawezekana yule mtoto naye akarithi moja kwa moja, kwa sababu yeye ana uwezo wa kupigana. Lakini ambaye hana uwezo wa kupigana, basi ilikuwa yeye hathaminiwi. Hususan hawa wanawake walikuwa hawathaminiwi, hawawezi kupigana. Vile vile kama Mayahudi walikuwa wao wanapenda sana mali. Ilifika wakati wanasema mwanamke manake harithi kitu chochote. Wakasema kwamba mume anapofariki basi mke hastahiki kurithi kitu chochote kile, lakini anapofariki mke mali yake yote inachukuliwa na yule mumewe. Maana yake wamemkandamiza sana huyu mwanamke, wanaona mwanamke kwamba hastahiki kurithi. Kwa hiyo basi tutaona katika kipengele hichi vipi ilikuwa mirathi ya mwanamke kabla ya Uislamu. Tunaambiwa na mwenye kitabu, laqad kanatil mar'atu, basi kwa hakika alikuwa mwanamke, kabla an tabzugha shamsul islam, tabzugha manake tatlu, kabla ya kuchomoza ule Uislamu, la tuta shay'an min al-irthi, basi alikuwa hapewi kitu chochote miongoni mwa urithi. Bihujjatin, kwa hoja kubwa ambayo wanasema wao, annaha la tuqatilu, kwamba mwanamke hawezi kupigana, hawezi kulinda ile mipaka. Kwa hiyo mazali hawezi, hastahiki kurithi. Wala tudafi'u an hima al-ashira, na vile vile hawezi kulinda. Wala tudafi'u, hawezi kulinda an hima al-ashira, ile mipaka ya ukoo hawezi akailinda ye. Wa kana al-arabi, basi walikuwa hawa Waarabu, yaqul, wanasema kaifa tu'ta al-mal, Kaifa nu'ti almala, vipi tutampa mtu mali? Man la yarkabu farsan, ambaye yule hapandi farasi. Na zamani ilikuwa vita vyao vingi, manake wale watu wanapanda farasi wanapigana. Kwa hiyo vipi sisi tutampa mtu mali ambaye hawezi kupanda farasi? Na vile vile tunaambiwa kwamba asili wanaume ndio waliokuwa wanapigana, lakini wapo na wanawake ambao waliokuwa wanatokezea mmoja mmoja aliyekuwa anapigana. Ndiyo maana mshairi alikuwa anamsifia huyu mwanamke ambaye anaweza kupigana, akawa anasema kuntu ahwa fi zamani ghadatan wahaba Allahu lahu ma wahaba dhata wajhin mazaja alhusnu bihi sufratan tunsil yahuda dhahaba hamalat liya. Yani haya mabeti yapo mengi sana, hata tukiyasoma manake hatuyamalizi, lakini kiuchache anasema kwamba yeye alikuwa anamsifia yule mwanamke, anasema kuntu ahwa fi zamani ghadatan, nilikuwa nimempenda katika zama za nyuma mwanamke fulani. Ghadatan ni mwanamke aliyekuwa mzuri zaidi. Wahaba Allahu laha, wahaba Allahu lahu ma wahaba, Mwenyezi Mungu amempa kila uzuri. Dhata wajhin, uso wake, yani ule uso wake, mazaja alhusnu bihi, umechanganyika ule uzuri, umechanganyika ule uzuri. Uzuri gani? Sufratan tunsil yahuda dhahaba, uzuri yani kama weupe una ndani yake una umanjano fulani. Tunsil yahuda dhahaba, ambapo Mayahudi laiti wakimwona huyu mwanamke na dhahabu, basi Mayahudi watasahau dhahabu na watamchukua huyu mwanamke. Kama tunavyojua Mayahudi walikuwa wanapenda sana mali. Haiwezekani kwa Yahudi akaacha mali akachukua kitu chengine. Lakini mshairi jinsi anavyosema huyu mwanamke wake alivyokuwa mzuri, basi Mayahudi wana uwezo wa kuacha mali wakamchagua mwanamke. Lakini ilifika wakati aliwapelekea habari. Huyu mwanamke alipeleka habari. Habari gani hiyo? Hiyo habari mshairi akasema la raaka Allahu ya dhaka naba, habari hiyo Mwenyezi Mungu bora hata sibariki. Maanake kumbe huyu mwanamke alimwambia mimi naondoka, narudi katika nchi yangu, naenda kupigania nchi yangu. Maanake yeye mwenyewe hajaamini. Kivipi mwanamke akapigane? Kivipi mwanamke akapande farasi au auwe watu? Haiwezekani, kwa sababu inajulikana mwanamke alikuwa hawezi kupigana. Kwa hiyo walionekana kwamba wanawake hawezi kupanda farasi, wala ya'milu saifan, na vile vile hawezi wakakamata upanga, wala yuqatilu aduwan, na vile vile hawawezi kupigana na maadui. Fakanu yamnaunaha min alirthi, basi wao wanaume walikuwa wanamzuia kutokana na urithi. Kama yamnauna alwalida as-saghir, kama vile vile walivyokuwa wakimzuia mtoto mdogo asirithi. Kwa hiyo enzi za ujahilia kabla ya Uislamu, basi ilikuwa mwanamke na mtoto mdogo hawarithi. Wa min huna, na kwa hapa tunasema ya'lamu al-ba'ith al-munsif, anaelewa au anatambua yule al-ba'ith mtafiti al-munsif wa kweli, anna shari'ata al-islamiyya, hakika ya sheria ya Kiislamu, jaat, imekuja hiyo sheria, wal arabu tadhlimu nisa, na Waarabu hali ya kuwa wanawadhulumu wanawake. Yani sheria ya Kiislamu wakati inakuja, tunahakikisha kwamba Waarabu ilikuwa wanawadhulumu wanawake. Wala tu'tihinna min mirathi azwajihinna, na wala walikuwa hawawapi zile mirathi za waume zao. Kama tulivyosema, Mayahudi walikuwa wanasema mume akifa manake haiwezekani mwanamke akarithi, lakini akifariki mke basi yule mume anarithi. Kwa hiyo walikuwa hawapi mirathi zao. Au abaihinna shay'a, vile vile wanawake hawapewi mirathi za mababa zao. Yani baba mtu akifariki, kama ameacha mtoto wa kiume na wa kike, basi mali yake yote itachukuliwa na mwanawe wa kiume. Lakini mtoto wa kike anaambiwa wewe huchukui kitu chochote, huwezi kupigana vita. Faqarrarati ash-shari'atu as-sam'atu, basi ile sheria ya Kiislamu sasa ndiyo ikaamua, yani ikaweka ile mipango yake ikawa mizuri, ikakariri, ikaweka mipaka yake iliyokuwa mizuri. Bihadhihi alayati alkarima, kwa hizi aya zilizokuwa tukufu. Lahunna haqqan fil mirath, Kwamba wao wana haki katika mirathi. Kwa hiyo Uislamu ndio hapo kasema kwamba hawa wanawake pia wana haki. Kama tulivyosema, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ya mwanzo ile, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathur. Kwa hiyo hapo ikawa mwanamke kwamba na yeye anarithi. Yaakhudhnahu bi'izzatin wa karamatin, wanachukua kwa utukufu wote na karama zote, yani na wao wanastahiki kurithi. La minnata fihi liadin alaihinna, la minnata, hakuna kizuizi, fihi liadin alaihinna, kizuizi chochote kile hakipo kwa mtu yoyote ile juu yao. Walaisa ihsanan, na sio kama ndo ihsani tunawafanyia ihsani tu, au taanunan, au kwa udugu, yani tuwape kwa udugu kwamba chukua tu, hapana. Bal huwa faridhatullahi lahunna, bali hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni wajibun kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wao. Kwa hiyo kuanzia hapo ilipoteremka haya hiyo, basi ilikuwa ni jambo la lazima kwa wanawake kurithi na sio ihsani. Walamma nazalat ayatul mawarith, na pindi zilipoteremka aya za mirathi, kabura dhalika ala al-arab, basi jambo hilo lilikuwa kubwa kwa Waarabu. Yani baada ya kuteremka hizi aya za mirathi, jambo hilo lilikuwa kubwa sana kwa Waarabu. Fakanu yawadduna an yunsakha dhalika al-hukmu, walikuwa wanatarajia, wanatamani, yuwadduna, wanatamani an yunsakha dhalika al-hukmu, kwamba ile hukmu kwamba ifutwe. Yani moja kwa moja walikuwa wanatamani kwamba hii hukmu itafutwa tu, haiwezekani kwamba wanawake warithi. Kwa hiyo wao moja kwa moja walikuwa wanatarajia, wanatamani kwamba hii hukumu ifutwe. Liannahu, kwa sababu kana yukhalifu ma'tadahu, kwa sababu hiyo sheria iliyokuja inatofautiana na zile ada walizozizoea wao. Kana yukhalifu ma'tadahu, zilikuwa ile sheria inatofautiana na zile ada walizozizoea wao, wa alifuhu, na zile ambazo wamezizoea. Sheria imekuja kupinga yale mambo waliyoyazoea. Kwa hiyo wao wakawa wanatamani ile hukumu ifutwe. Rawa Ibn Jarir, imepokelewa kwa Ibn Jarir an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, annahu qala, kwamba hakika amesema. Kwanza hapa tunapoona Ibn Abbas akitajwa Ibn Abbas lazima itajwe radhiallahu anhuma. Kwa nini itajwe radhiallahu anhuma wakati tushazoea akitajwa sahaba inatajwa radhiallahu anhu? Hapa inatajwa anhuma kwa sababu huyu Ibn Abbas, mtoto wa Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas na Ibn Abbas wote walikuwa hawa ni masahaba. Kwa hiyo wote mazali wako wawili. Kwa hiyo tukiambiwa an Ibn Abbas, kutoka kwa mtoto wa Ibn Abbas, manake Abdullah Ibn Abbas. Kwa hiyo huyu Abdullah na huyu Abbas mwenyewe, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Kwa hiyo hapa anakuwa ametajwa watu wawili. Annahu qal, kwamba hakika amesema, lamma nazalatil faraid, anasema Abdullah ibn Abbas, pindi ilipoteremka hii faraid, hii mirathi, allati faradha Allahu fiha ma faradha, ambayo amefaradhisha Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamewafaradhishia, lilwaladi dhakar, kwa mtoto wa kiume, wal untha, na vile vile Mwenyezi Mungu akasema na mtoto wa kike arithi, wal abawaini, na mama na baba. Abawaini manake baba na mama. Ndiyo maana hata Mwenyezi Mungu anasema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus, na baba na mama kila mmoja atachukua sudus, tutaona mbele. Kwa hiyo wal abawaini, na baba na mama, karihaha ba'dhu nnas, basi baadhi ya watu walichukia sana, kwa nini imeteremka hivi? Waqalu, basi wakasema, tu'ti almar'atu arruba, vipi apewe mwanamke robo? Yani hii sheria ya Kiislamu, tu'ti almar'atu arruba, inampa mwanamke robo, wa thumna, na vile vile inampa thumuni. Vipi mwanamke wa Kiislamu apewe robo na thumuni? Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawa mirathi katika njia mbili. Mirathi mtu anaporithi atarithi kwa njia mbili, imma bil faradhi, imma kwa njia ya faradhi ambayo imetajwa sheria yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa imma bitasibi, au atachukua mali iliyobakia au mali yote bitasib, maanake hajataja kiwango maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bil faradhi, Mafungu maalumu kama tulivyosema ni yale ambayo yametajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu kashaeka kiwango, hasa mtu fulani atachukua kiwango fulani. Haya ndio tunasema bil faradhi wa bitansibi, ndio hicho kiwango chochote. Sasa hapa tumeambiwa mwanamke anapewa robo na vile vile anapewa thumuni. Je, ni nani huyu ambaye anastahili kupewa robo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walahunna rubu mimma taraktum illam yakul lakum walad, na nyinyi, yani na wao wanawake wake zenu watachukua robo ya mali ikiwa nyinyi waume zenu ikiwa nyinyi waume mumefariki na hamjaacha watoto. Yani hapa atakayechukua robo ni yule mke, yani mume amefariki akiwa amemuacha mkewe, huyu mke ya hali ya kuwa huyu mwanamume aliyefariki hajaacha mtoto, basi mwanamke atachukua robo ya mali au mke atachukua robo ya mali ya mumewe, kwa sababu mumewe hajaacha mtoto. Ni sawa sawa hawa watu, yani sasa huyu mume asiache mtoto kupitia mke huyu au mke mwingine yote. Na vile vile wathumun, atachukua thumuni mwanamke ikiwa huyu mumewe aliyefariki ameacha watoto. Kwa hiyo mume akifariki akiwa ameacha mtoto yoyote, basi mkewe atachukua thumuni moja kati ya nane. Lakini mume amefariki hajaacha mtoto aina yoyote, basi mwanamke huyu atachukua robo ya ile mali ya mumewe. Kwa hiyo ndo anasema tu'til mar'atu ruba, sheria hii inampa mwanamke robo, wa thumni, na vile vile inampa thumni, wa tu'tal ibnatu nisfi, na vile vile nisfa, na vile vile inampa mtoto wa kike nusu ya mirathi. Mwanamke, mtu anapofariki akimwacha mwanawe wa kike, mwanawe wa kike akiwa mmoja tu, basi anachukua nusu. Mwenyezi Mungu ameshasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu adhil unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak fa in kanat wahidatan falaha nisfu. Akiwa yupo mmoja basi yeye atachukua nusu ya mali. Kwa hiyo maana yake mtu mzazi amefariki amemwacha mwanawe wa kike mmoja tu, basi atachukua nusu ya mali. Sasa wao wanasema watuta alibnatu nisfa, na mwanamke au na mtoto wa kike anapewa nusu ya mirathi. Wayuta alghulamu saghir, na vile vile hii sheria iliyokuja inampa kijana mdogo pia mirathi. Manake mtoto hata hajazaliwa anastahiki kurithi. Vipi impe? Walaisa min haulai ahadun yuqatilu alqaum, lakini cha kustaajabisha, walaisa min haulai ahadun, hamna mmoja kati ya hawa yoyote yuqatilu alqaum, ambaye anapigana kwa ajili ya kuzuia hii qaum. Hamna mtu hata mmoja ambaye anazuia ile mipaka. Vipi wapewe mirathi hawa? Hilo ndio jambo la kushangaza. Wala yauzul ghanima, na wala vile vile hatuletei ghanima. Ghanima ni zile mali ambazo zilikuwa zinapatikana zile. Vipi hawa pia hatuletei na wao wanastahili kurithi vipi? Wakawa wanastaajabu. Askitu an hadha alhadith, basi wakawa wanaambizana wenyewe, askitu an hadha alhadith, nyamazeni juu ya mazungumzo haya. Haya mazungumzo sheria ishasema, lakini tunyamaze, tusiwe tunazizungumza. Laalla rasulallahi yansahu, kwa sababu huenda mtume wa Mwenyezi Mungu akasahau. Kashasema hivi, lakini tunyamaze, huenda mtume akasahau moja kwa moja. Kwa hiyo itafutwa hii sheria. Au naqulu lahu fayughayyiruhu, au wanaambizana, au tukamwambie ili apate ibadilishe. Manake wanaambizana, wanashauriana, wamekaa, unajua hivi tusizungumze, huenda akaisahau moja kwa moja, mtume akasahau, au bora tukamwambie moja kwa moja akaibadilishe. Wakaona bora tukamwambie ataibadilisha mtume. Basi faqala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema, wakenda kumwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anuti sabiya almirath, hivi tumpe mtoto mdogo mirathi? Walaitha yughni shay'an, na wala yeye hatuletei kitu chochote, wala haleti faida yoyote katika ukoo wetu. Anuti aljariyata nisfa ma taraka abuha, hivi sisi tumpe aljaria, kijakazi mwanamke, hivi tumpe mwanamke nusu ya mirathi aliyoiacha baba yake. Walaisa tarkabul faras, na wala yeye hapandi farasi. Wala tuqatilu alqaum, wala hapigani wala halindi ile kaumu yake. Hivi kwa nini mtume tuwape hivi? Na hapa mwenye kitabu ametumia neno aljaria, anuti aljaria, hivi tumpe aljaria, manake kijakazi.
Lakini makusudio yaliyokusudiwa hapo almar'a, mwanamke. Sasa kwa nini mwanamke afananishwe, yani aitwe aljaria kama mfanyakazi kivipi? Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini baadhi ya maulama wanasema kwamba mwanamke katika ile nyumba zile kazi anazozifanya ni sawa sawa amefananishwa na kama kijakazi, manake anafanya kazi yule, kwa hiyo ndiyo kama amefananishwa na zile kazi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anejua zaidi. Hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa wana haki zao. Zamani ilikuwa wale ambao wamemilikiwa katika mikono, manake wao pia ilikuwa mwanamume anaweza kukaa naye. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Tutakuja ona mbele tutakapotafsiri hizi aya. Kwa hiyo wanamwambia Mtume, vipi tumpe mwanamke nusu ya mali aliyoacha babake? Walaisa tarkabu farsa, wakati hali ya kuwa yeye wala hapandi farasi, wala tuqatilu alqaum, wala vile vile hapigani wala halindi ile kaumu. Vipi sisi basi tumpe mirathi hivi? Basi Uislamu tunaambiwa hadha sha'nu lislami ma'al mar'ati, hichi ndiyo cheo cha Uislamu pamoja na mwanamke. Rafa an kahiliha adh-dhulmi, umeondoa juu ya mgongo wake dhulma. Mwanamke alikuwa anapata dhulma, kwa hiyo ameondolewa dhulma. Wadafa anha al-udwan, na vile vile umeondoa kwa mwanamke ule uadui uliokuwa mkubwa zaidi. Warathaha ba'da an lam takun tarith, ukamrithisha mwanamke baada an lam takun tarith, baada ya kuwa mwanamke harithi. Wajaala laha nasiban mafruḍan, na akajaliwa mwanamke, ukamjalia Uislamu mwanamke nasiban mafrudha, kiwango maalumu, kiwango maalumu ambacho amekikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kurhi minar rijal, japokuwa wanaume bado wanachukia. Mwanamke kajaliwa kiwango maalumu, japokuwa wanaume bado wanachukia, Waarabu bado walikuwa wanachukia. Lakini nabatat fi hadha zaman nabitatan khatira, imeota katika zama hizi muoto uliokuwa wa hatari. Umepatikana katika zama hizi mapatikano yaliokuwa ya hatari, mambo yaliokuwa ya hatari yametokea baada ya Uislamu kumrithisha mwanamke. Mambo gani tutayaona? Wa dhaharat fikratun dhalatun khabitha, na ikadhihirika ile fikra dhalatun, iliyopotea, khabitha, iliyokuwa mbaya zaidi. Fikra gani hiyo? Yaqulun, wanasema watu, innal islama, hakika ya Uislamu, bakhisa almar'ata haqqaha, umemdhalilisha mwanamke, umemkandamiza. Bakhisa, kumkandamiza, umemkandamiza mwanamke ile haki yake fil mirathi. Innal islama, hakika ya Uislamu, bakhisa almar'ata haqqaha fil mirath, umemkandamiza mwanamke haki yake katika mirathi. Watu wa siku hizi wanasema hivyo. Wajaalaha ala nisfi min adhi rajul, na ukamjalia achukue nusu kuliko vile anavyochukua mwanamme. Yani wanasema kwa nini mwanamke achukue mali kidogo kuliko mwanamme? Mwanamme anachukua mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo wanasema kwamba bwana, Uislamu umemkandamiza. Wamesahau hawa wanaosema hivi kwamba wao mwanzo walikuwa hawamrithishi, sasa hawampi kitu chochote, lakini sasa hivi wanasema yani Uislamu umemkandamiza mwanamke. Yuriduna ala haddi zamihim, basi wao wanataka kile wanachokitaka wao, wanachodai wao, ala haddi zamihim, vile wanavyotaka wao. Ndio maana sasa hivi sheria labda zinazopangwa unaona kwamba mwanamme na mwanamke wapewe haki sawa sawa katika mirathi. Hizo ndio sheria tunazoziona, ndio wanavyotaka makafiri. Ukiangalia Wakristo ndio wanavyo, yani wakiachana basi lazima wagawane vitu sawa kwa sawa. Kwa hiyo wanataka wagawe mirathi kwa mipaka ambayo wanaitaka wao. Dafu dhulmi anha, ili wapate waondolewe dhulma. Wanasema tuwape haki sawa sawa, tugane sawa sawa, ili waondolewe dhulma. Bitaswiyatiha birrajuli fil mirath, ili wampe sawa sawa na mwanamme katika mirath. Wa haulai, kwanza hapa tunapata kuona kwamba wao wanasema kwamba dhulma inaenea kwa wanawake na wanataka wapewe haki sawa. Kwa hiyo wao sio kama wanaondoa dhulma, bali wao wanataka wapewe haki sawa. Manake kuna mambo mawili, kuna kupewa haki sawa wanavyotaka wao, yani watu wapewe sawa sawa, kisha kuna uadilifu. Mwenyezi Mungu hajataka wape usawa na wanaume, bali yeye ametaka afanye uadilifu. Ndiyo maana akagawa kama alivyogawa. Wa haulai, basi na hawa, innamahum, hakika wao, thualibul bashar, basi tunaambiwa manake wanafanya yale matakwa yao. Thualibul bashar, watu wa uovu, yani wanaotaka hivi ni thualibul bashar, ni watu ambao ni wa uovu. Na imepigwa mfano thualibul bashar, watu wa uovu. Thualib tunajua manake thalabun ni mabweha, wale mabweha wale wenye makucha makucha wale. Kwa hiyo wale kawaida yao wanafisidi vitu tu, wanyama wakiwaona wanafisidi. Kwa hiyo ndio maana wakaambiwa thualibul bashar, manake watu wa uovu. Yamkuruna bil mar'ati, wanawafanyia vitimbi wanawake. Wayughararuna, na vile vile wanawahadaa wanawake, biha, kwa mambo yao, yani wanawahadaa wale wanawake. Min ajli an tatamarrada ala taalimi lislam, kwa ajili wapate kuchukia, kwa ajili ya kwenda kinyume juu ya mtazamo wa Uislamu. Maanake huko tunaposoma, maanake wanawake wanapewa mambo ambayo mpaka wauone kwamba Uislamu si lolote si chochote, wapate wauchukie, waone kwamba Uislamu umeenda kinyume. Watutalibu bilmusawati ma rajul, na vile vile unawafundisha wanawake watake usawa pamoja na wanaume. Wa minal ajabi, lakini kitu cha kustaajabisha, anna haulai alladhina yabkun, kwamba hao ambao wanalia, au yatabakun, au wanajiliza, hawalii isipokuwa wanajiliza, ala almar'ati, juu ya mwanamke, yani wanajiliza kwamba mwanamke hapewi haki sawa. Hum anfusahum, basi unaambiwa wao wenyewe, alladhina dhannu, ndio wale ambao dhannu manake bakhilu, kufanyia ubakhili. Kuna dhanna kwa dhe ile manake kudhania, lakini dha kwa dhadi manake kufanyia ubakhili. Dhannu alaiha biluqmati laish, basi wao ndio walikuwa wanafanyia ubakhili juu ya mahitaji ya maisha ya wanawake. Wabakhilu alaiha binnafaqa, na vile vile walikuwa wanaofanyia ubakhili wanawake juu ya mahitaji yao. Wa ajbaruha ala nuzuli ila almamali, na wakawa wanawalazimisha wateremke au wafanye kazi. Angalia hawa ambao wanawapa maneno kwamba wanawake wanahitaji haki sawa, wao wenyewe wanawalazimisha kwamba wanawake wafanye kazi. Hawajui kwamba mwanamke hatakiwi kufanya kazi. Mwanamke ni pambo linalotakiwa likae ndani ya nyumba, sio linatoka kila mtu anamuona. Haiwezekani hata siku moja. Lakini kwa zile fikra potofu ambazo tunapewa, ndiyo maana sasa hivi kila mtu anaona bora ufahari mwanamke afanye kazi, anaona ufahari akaona mkewe anafanya kazi. Utasikia baadhi ya watu wanasema, mimi sitaki mwanamke aliyokuwa hajasoma, sitaki mwanamke ambaye hafanyi kazi, maisha magumu, kwa hiyo lazima nimpate mwanamke ambaye anafanya kazi. Maana yake tushajengwa zile fikra, yani sasa hivi tushajengwa fikra za wazungu. Kwa hiyo mtu atatafuta mwanamke ambaye anafanya kazi, lakini baadaye huyo mwanamke anafanya kazi ndiye anayemletea matatizo katika familia, kwa sababu labda au inatakiwa kweli, haya ndio tujalie mwanamke anafanya kazi, baada ya kufanya kazi anatakiwa ajiheshimu, lakini huko makazini hakuna heshima, bosi ndio anomvunjia heshima yule mwanamke. Sasa kutakuwa hakuna faida ndani yake. Na mwanamke yoyote ambaye hasifiki kwa tabia ya kuona haya, basi huyo sio mwanamke. Mwanamke lazima asifike kwa tabia yani ya kuona haya. Alhayau min aliman, haya ni miongoni mwa imani. Kwa hiyo mwanamke lazima awe na haya, na mwanamke ameumbiwa kuwa na haya. Mwanamume labda anaweza kajiuliza, sasa mimi nikioa mwanamke alikuwa hafanyi kazi, maisha yenyewe magumu vipi? Basi unaambiwa yule ambaye alokuwa anamruzuku yule mwanamke wakati yupo kwao, basi ndiyo yule yule atakayemruzuku huyu mwanamke wakati yupo kwako. Kwa hiyo wewe usiangalie kwamba mimi akija kwangu itakuwa maisha magumu, haiwezekani. Kama alivyokuwepo kwao Mwenyezi Mungu anamruzuku, basi akiondoka kule akija kwako, basi vile vile atamruzuku. Kwa hiyo sio lazima au sio kitu muhimu sana kwa mwanamume kusema mimi sioi mpaka mwanamke ambaye anafanya kazi. Haiwezekani.
Oa mwanamke yoyote ambaye ana dini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia maisha yalokuwa mazuri. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba waajbaruha ala an-nuzuli ila al-ma'mal, wakawa wanawalazimisha kwamba wanawake wateremke katika makazi maofisini wakafanye kazi. Wa ila al-anut, na vile vile wanawake waelekee madukani, wamejaa madukani wanawake wanauza vitu, hali ya kuwa wengine wamejistiri, wengine hawajajistiri, subhanallah. Wa ila al-maktabi, na vile vile wengine wapo maofisini. Litatakasaba, ili akapate yani akapate chumo lolote, ili apate kujiendeleza na maisha yake. Watunfiq, na vile vile apate yani kujihudumikia maisha yake. Watunfiq ala nafsiha, ajinufaishie mwenyewe au ajihudumie katika nafsi yake, min maliha, kutokana na ile mali yake, alladhi jamaatu, ambaye ameikusanya. Kwa hiyo siku hizi manake ndio imekuwa fashion, manake mwanamke akafanye kazi ili yeye mwenyewe ajihudumie, mwanamke akafanye kazi ajihudumikie yale maisha yake. Mwanamume hawezi kumhudumikia mkewe siku hizi, anamdharau mkewe. Hizi akili zote hizi fikra zote tumepewa na wazungu. Ndio maana mbele mwenye kitabu akasema innahum talamidhatu algharbiyina, hakika hizo ni miongoni mwa wanafunzi algharbiyina wa kule Europe magharibi. Yani hizo ndio tabia za kigharibi, za magharibi. Watu wa Europe washatupa tabia hizo, washatupa zile fikra. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nawe tafuata. Wanawake waliokuwa hawana kazi siku hizo wamejaa mitaani, hawana waume, hawapati waume. Lakini ambao wanawake wana kazi zao, kila mwanamume anamtaka. Lakini kama tulivyosema, huyo mwenye kazi ndio inawezekana umuogope kuliko ambaye hana kazi. Almakhduuna bimadaniyatihim alkadhiba, vile vile hao wanafunzi almakhduuna, basi tunaambiwa wameshadanganywa bimadaniyatihim, kwa yale maendeleo alkadhiba, yalokuwa ya uongo. Tushadanganywa na maendeleo ya uongo. Wanawake wakifanya kazi ndio utapata maendeleo, utafanya hivi, utafanya hivi. Subhanallah. Alladhina la yaqumuna lilmar'ati waznan, hao ndio wale ambao tunaambiwa hawathamini cheo cha wanawake, hawathamini cheo cha wanawake, hawataki usawa wote. Wala yanzuruna ilaiha, naelewa kwamba watu wa Europe, watu wa magharibi hawamwangalii mwanamke illa bimandhari shahwa, isipokuwa kwa kumwangalia kwa shahwa. Yani watu wa Europe wanamwangalia mwanamke kwa kumtamani, walmuta, na vile vile kwa starehe tu. Yani mwanamke haangalii isipokuwa kwa, yani mtu kwa kumtamani na kwa ajili ya kufanya starehe naye tu. Almata manake starehe, au tunasema almuta. Na hapa katika neno almuta ndio tunapata kuona ile ndoa zinazoitwa almuta. Katika Uislamu kulikuwa kuna ndoa, lakini Uislamu baadaye ukaziondoa. Na vile vile kulikuwa kuna ndoa enzi za ujahilia. Hizi ndoa walikuwa watu wanafunga ndoa, lakini hizi ndoa hazifai katika Uislamu. Uislamu ukazipiga marufuku. Kwa hiyo zipo ambazo zilikuwa zinafanywa zikapigwa marufuku, na kuna nyingine zilikuwa zinafanywa hata hazitakiwi, yani hazitakiwi, zimepigwa marufuku, na kuna nyingine zilikuwa zinatakiwa lakini zikapigwa marufuku. Miongoni mwa ndoa hizo, ya mwanzo tunasema ashighar. Ashighari ni ile ndoa ambayo mtu anamwambia niozeshe ndugu yako na mimi nitakuozesha ndugu yangu bila ya mahari. Maana mtu anamwambia tu, we mazali una ndugu, niozeshe ndugu yako bila ya mahari na mimi nitakuozesha ndugu yangu bila mahari. Ndoa hii haifai moja kwa moja, kwa sababu ndoa haisihi mpaka ipatikane mahari, mpaka ipatikane ile ridhaa ya mwanamke. Sasa we kusema tu mnakubaliana, mmekaa mtaani au maskani, mnakubaliana, niozeshe ndugu yako na mimi nitakuozesha ndugu yangu. Kwa hiyo ndoa hii haifai moja kwa moja, haifai hasa katika Uislamu. Ilikuwa inafanyika zamani na Uislamu ukakataza. Na endapo itatokea ndoa hii watu ikawa wameshaoana, wameshaozeshwa, wamefanya mambo kama haya, basi tunaambiwa sheria ya Kiislamu inatakiwa ifaskhi, itenganishe ile ndoa. Ikishatenganisha, ikiwa hawajawahi kuingiliana, Manake wataozeshwa kuleta mahari. Manake mtu anatoa mahari anaozeshwa. Lakini ikiwa washaingiliana, basi sheria ya Kiislamu wanasema wanatenganishwa na wala hawakutani tena, ndio basi. Lakini vile vile ikiwa washaingiliana na wamepatikana watoto, basi baada ya kutenganishwa kwao wale watoto nasabu inathibitika. Manake mtoto yule atamwita baba yake na huko atamwita mama yake vile vile. Lakini hawa baada ya kutenganishwa moja kwa moja ndani yake mambo mengine yanakuwa hayafai, kama kurithiana. Hawezi kurithiana hata kifariki mmoja pale, hawawezi kurithiana. Kwa hiyo ndoa hii ya shighari haifai moja kwa moja. Ndoa ya pili ambayo ilikuwa inafanywa muta. Muta ni ile ndoa ambayo mtu anaoa kwa muda maalum. Mtu anaoa kwa muda maalum. Na hii enzi za Uislamu ilikuwa imeruhusiwa, kwa sababu wakati Uislamu ndo hanza unaingia, ilikuwa Waislamu wanaenda miji tofauti, wanaenda kufungua miji mengine ambayo haijaenea Uislamu, haujafika Uislamu. Sasa inakuwa ni vigumu mwanamme kutoka na mkewe katika nchi moja kwenda naye katika nchi nyingine, akapigane vita ili yule mji uingie Uislamu, halafu anaondoka pale anaenda katika mji mwingine amchukue mkewe, inakuwa ni tabu. Kwa hiyo kwa vile ni tabu, basi Uislamu ndio ukaruhusu kwamba ndoa ya muta itafanyika, itakuwepo. Maana yake Muislamu alikuwa anaoa kwa wakati tu, au ameenda kupigana katika mji fulani mwezi mmoja, kwa hiyo basi yeye ataoa kwa muda wa mwezi mmoja. Akishamaliza mwezi mmoja anaondoka moja kwa moja, na yule mwanamke sio wake tena. Hii ndio ndoa ya muta. Katika zama hizi hii ndoa haifai tena. Maulama wamekubaliana kwamba ndoa hii haramu moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya watu hii ndoa wanaifuata, hususan Mashia. Mashia ndoa hii wanaikubali mpaka sasa hivi. Lakini cha ajabu, yani wao wanachotaka, mfano mtu ametoka Tanga amekuja zake hivi, manake Tanga kule unaona Mashia wapo bado, wamekuja zao Unguja, basi inawezekana atataka yeye kuoa kwa wakati, kwa muda wa mwezi mmoja, kwa muda wa wiki moja, halafu akiondoka yule mwanamke tena ndio basi anamlipa, ndio basi imemaliza, anarudi kwake, anakaa na mkewe. Lakini cha ajabu kwamba wewe ukiondoka hapa, tujalie umeenda kule Tanga, ukisema umuoe mwanawe wiki moja, hataki. Ndoa anaikubali, lakini ukisema mimi namuoa mwanawe wiki moja halafu nirudi kwetu Unguja, basi atakataa. Manake ndoa hii imeshakataa, hamna faida ndani yake. Kwa sababu ili itimie ndoa, manake lazima wale wanaoana wao wameka azma kwamba watakaa milele, hawajapanga muda maalum. Wanasema kwamba sisi tunaoana milele, hatutoachana. Yakitokea kutokezea katika ndoa yametokezea, lakini jambo la muhimu wamesema kwamba watakaa milele, wakaishi kwa mapenzi yote. Lakini siku hizi cha ajabu, manake watu wanaoana lakini hawana mapenzi ndani yao. Watu wanaoana baadaye wanaanza kugombana. Yaani ndoa inawezekana hata haifiki wiki, basi watu washaanza kugombana. Wanagombana zile tabia, inawezekana kila mtu anaanza kwake, washakaa sana. Na siku hizi ndoa nyingi, yani watu wanagombana kwa sababu wale wanaoana wanakuwa washakaa sana, yani washajuana kila tabia, mtu anamjua mwenzake nje ndani. Kwa hiyo akijafanya kitu kidogo tu anakijua. Ndiyo maana watu wanagombana. Yale mapenzi ya zamani yameondoka. Wazee wa zamani walikuwa na mapenzi ya kweli. Kuna watu, ndiyo maana kuna mtu ambaye alikuwa yeye amempenda mwanamke mpaka akapewa jina kwamba yeye Majnunun Leila, ni mwandazimu aliyechanganyikiwa kutokana na Leila. Jinsi alivyompenda, sio mkewe, ni mwanamke wake tu, yani amempenda mtoto wa ami yake, amempenda, basi amechanganyikiwa, amekuwa mwandazimu kwa yule mwanamke, hata hajamuoa. Hivi angemuoa ingekuwaje? Ndio maana ana mashairi mengi, ana kitabu kingi, ana kitabu kikubwa ambacho kimejaa mashairi yake.
Ndio maana anasema miongoni mwa mashairi yake, ta'allaqtu ruhi ruhaha qabla khalqina wa min ba'di ma kunna nitafan wa fil mahdi, umefungamana moyo wangu na moyo wake kabla ya kuumbwa, na baadaye wakati tunaumbwa na kati tupo watoto, mimi na yeye bado tunapendana, mpaka amekuwa mkubwa, mimi na Leila bado tunapendana, yani tangu hatujaumbwa. Kesha yake kwa mapande ya damu bado tunapendana, na tulivyokuwa watoto na tulivyokuwa wakubwa bado mimi na Leila tunapendana. Nani wa kututenganisha? Hamna kutenganisha. Yani ana mashairi yaliyokuwa mengi ambayo yanamsifia huyu Leila. Mashairi yake yani ukisoma katika vitabu vya adabu yapo, watu wengi wanamtolea mfano. Miongoni mwa mashairi yake vile vile anasema hiya albadru husnan wan nisa'u kawakibu washattana ma baina alkawakibi walbadri yaquluna majnunun yahimu bidhikriha wa wallahi ma bi min jununin wala si'rin idha ma qaraftu ash-shi'ra min ghairi dhikriha aba wa abikum an yutawi'ani shi'ri madha li zamanun law ukhayyaru bainahu wa baina ayati khalidan abada ad-dahri laqultu dharuni sa'atan wa kalamaha ala ghaflati alwashin thumma aqta'u umri mufallajatu al-anyab law anna riqaha yudawa bihi al-mauta laqamu min al-qabri. Yani anamsifia huyu mwanamke. Sasa kama hajamuoa anamsifia hivi, je akija kumuoa? Je akija kumuoa manake mapenzi atazidi. Lakini cha kustaajabisha manake baadaye ilikuwa sio riziki na wala hajamuoa. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba ilifika wakati kwamba huyu jinsi anavyompenda yule mwanamke alivyochanganyikiwa, manake mpaka mwanamke ameshaolewa bado anampenda. Basi ilifika wakati wakaona watu, bwana bora huyu tumpeleke Maka akatubie tu, tukamwombee dua, kama tunavyojua kwamba dua yoyote unayoiomba wakati wewe upo Maka, basi ile dua inakubalika kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sasa na hawa wakaona bwana huyu kijana Qais ibn Mulawwah, jina lake Qais ibn Mulawwah, lakini ndo amepewa jina la Majnunu Leila, chizi aliyochanganyikiwa na Leila. Wakaona bwana bora tumpeleke Maka ili akenda kule apate atubie, amsahau huyu Leila. Basi alipofika akasema maneno gani aliyosema? Atubu ya Rahman mimma amiltu faqad tadhaharat dhunubu, ewe Mola wangu mimi ninatubu kwa yale niliyoyafanya, hakika yamedhihiri kwangu mimi madhambi yalokuwa mengi. Fa amma min hawa Laila, lakini juu ya suala la kumpenda mimi Leila, watarki ziyarataha, na kuacha kumtembelea yeye na kuacha kumkumbuka Leila, fa inni la atubu, hakika mimi siwezi nikatubu hata siku moja. Haya madhambi yote niliyoyafanya hapa duniani basi mimi nitatubu, lakini juu ya swala la Leila, kumpenda Leila, haiwezekani mimi nikatubu. Nitaendelea kumpenda Leila mpaka nitakufa. Ndiyo maana akawa vile vile analalamika, anasema mimi ninalia, usalli fa abki lisalati lidhikriha, mimi ninasali huku nalia kwa kumkumbuka huyu Leila, kwa kumkumbuka huyu Leila. Liyal maula mimma yaktubu malakani, ole wangu mimi kwa yale anoandika malaika mawili. Vipi mimi ninasali hali ya kuwa namtaja Leila, wakati natakiwa mimi ninaposali niwe nasoma Qur'ani nimkumbuke Mwenyezi Mungu, lakini mimi ninasali ninalia kwa ajili ya Leila. Liyal maula mimma yaktubu malakani, ole wangu mimi kwa yale anoandikia malaika wawili, napata dhambi tupu. Kwa hiyo akasema kwamba mimi nitatubia madhambi yote, lakini kwa mapenzi ya Leila siwezi moja kwa moja kumsahau Leila, nitampenda tu. Ndio maana akasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, la taslubanni hubbaha abada, usinieke mbali na mapenzi yake milele moja kwa moja, usinieke mbali na mapenzi ya Leila moja kwa moja. Wa yaramu Allahu abdan qala amina, na urehemu kwa kila yule ambaye anasema amin, kwa sababu yule amewekwa pale ameambiwa omba dua. Kwa hiyo wale watu wa chini, watu wake wanaitikia amin. Kwa hiyo manake wanamwambia we nenda pale kaseme umejikinga, unajiweka mbali na Leila. Basi yeye kufika pale anasema Mwenyezi Mungu nizidishie mapenzi ya Leila. Sasa wale waliokuwepo chini hawajui, wao wanaitikia amin. Manake Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, ukiomba dua Maka inajibiwa. Kwa hiyo manake ikajibiwa ile dua kwamba huyu yeye na Leila wataendelea kuishi milele. Kwa hiyo manake mapenzi yake alipitiliza. Kwa hiyo manake katika ndoa Manake mtu anatakiwa aige mapenzi kama ya Leila na huyu Qais ibn Mulawwah. Sio mtu kagombana na mkewe kidogo mazogo au inaanza kutamkwa talaka, haiwezekani. Kwa hiyo unaposoma maanake tutaona mashairi mengi ambayo ameyazungumza huyu ambaye alokuwa anasema hawezi kumsahau yule mwanamke wake au hawezi kumsahau yule mtu ambaye aliyekuwa anataka kumuoa. Hata moyo wake ule alikuwa akisema vyovyote kwamba mimi nisimkumbuke tena, basi haiwezekani. Ndio maana akasema tena, alasta wa'atani ya qalbu anni idha ma tubtu an Laila tatubu faha ana taimun an hubbi Laila fama lak kullama dhukirat tadhubu wa ma lak kad ananta liwasli Laila wa kunta alafta annaka la taubu yukhabbiru annama al-ashwaqu narun wa tahta an-naru adla'un tadhubu. Yani haya mabeti hapo mengi. Anasema alasta wa'atani ya qalbu, hivi sio wewe moyo ambaye umeniahidi mie, anni idha ma tubtu an Laila tatubu, moyo wewe ndio ulioniahidi kwamba mimi nikiacha kumkumbuka Leila, nikiacha kumpenda Leila, so umeniambia utatubia. Faha ana taibun an hubbi Laila, haya mimi sasa hivi nimeshaacha, nimeshatubia kumpenda Leila. Fama lak kullama dhukirat tadhubu, sasa una nini wewe moyo kila unaposikia neno la Leila, kila unapomkumbuka Leila, kwamba wewe unarudi unasema unampenda. Manake kila anaposikia, akimsikia yule Leila, basi yeye anaumia. Hata akipita njiani akisikia jina la Leila anaumia. Ndio maana mwisho akasema haiwezekani, akataja shairi lolote kama ndani yake hajamtaja Leila. Yani anapozungumza basi yeye lazima amtaje Leila. Ndio maana anasema idha dhukirat Laila usarru bidhikriha kama intafadha al-usfuru min balali al-qatri, pindi anapotajwa Leila basi mimi ninafurahi sana ninaposikia lile jina la Leila. Kama nintafadha al-usfuru min balali al-qatri, kama anavyoona raha ndege anapoingia katika maji maji. Ndege anapoingia katika maji akipiga yale mabawa yake anahisi raha, basi na yeye anasema kwamba ninaposikia jina la Leila basi mimi napata raha moyoni mwangu, naona raha ninaposikia jina la Leila. Manake yeye alimpenda kupitiliza. Mabeti yake yapo mengi. Kwa hiyo tukipata wasa mtu apitie vitabu vya adabu ataona. Kwa hiyo manake wanandoa wanatakiwa kwamba waige yale mapenzi kama ya hawa, mapenzi ya kweli, sio wanakaa wanapendana kumbe kila mmoja ana lake katika moyo wake. Hawapendani, hamna mapenzi, kila mmoja akiingia hamuulizi mwenzake, hamna wivu, haoneani wivu. Hayo sio mapenzi ambayo ametufundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu au watu wanamwangalia mwanamke bimandhari ashahwati, kwamba mwanamke ni kama chombo cha nini, cha shahwa tu, walmuta, na vile vile ni kama chombo cha starehe. Yabkhaluna alaiha bin nafaqa, wanawafanyia ubakhili juu ya kumpa nafaka. Yani wanaume hawawapi nafaka wale wanawake. Wayuarimunaha min hurriyati tasarruf, na wanawaharamishia juu ya ule uhuru wao wa mambo wanayotakiwa kuyafanya. Hatta fi amwaliha alkhassa, mpaka katika zile mali zao maalumu, illa biidhni rajul, isipokuwa kwa idhini ya mwanamme. Yani mwanamke inawezekana ana mali zake anataka kuzitumia, basi haiwezekani, haiwezekani mpaka mwanamme aingilie kati. Yani mali yake mwenyewe, lakini mwanamme anaingilia kati. Wayukallifunaha, na vile vile wanamkalifisha yule mwanamke bi antamala, eti afanye kazi. Watu wa Europe wa magharibi washatutia mimi na wewe fikra kwamba mwanamke lazima afanye kazi. Kwa hiyo mwenye kitabu anasema wayukallifunaha, na wanamkalifisha bi antamala, mwanamke afanye kazi, litaksiba, ili apate kitu chochote, watumfika ala nafsiha, na ili apate kujihudumikia katika nafsi yake yeye. Wayuaridhunaha lilkhatari fi nafsiha, na lakini mambo hayo unaambiwa inamsababishia hatari katika nafsi yake, wa irdhiha, na heshima yake. Mwanamke akiwa anafanya kazi basi ni hatari katika nafsi yake na vile vile katika cheo chake. Mwanamke anashuka cheo, hadhi yake inashuka mwanamke anafanya kazi, kwa sababu kila mtu anamuona mtaani anapopita, anaenda ofisini, kila mmoja anamuona. Na siku hizi nguo anazovaa wanawake tunazijua, labda wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, ambao wanajihifadhi, lakini ambao walikuwa hawajihifadhi, manake heshima yao inakufa. Maofisini, baadhi ya maofisi Bosi lazima, au ile ofisi ndio imeweka sheria, lazima mfano mwanamke avae suruali. Kwa hiyo manake hapa heshima ya mwanamke imeshashuka moja kwa moja. Hata kama huyu mwanamke akitoka kwake amevaa baibui, basi akifika kule lazima avue avae suruali. Heshima ya mwanamke imeshuka. Vipi huyu mwanamke eti anatoka kwa mumeo amevaa baibui, eti anafika kwa bosi amevaa suruali? Yaani wakati anatakiwa kwa mumeo ndo avae suruali, basi suruali ndo avaa kwa bosi, nyumbani ndo anavaa baibui. Kwa hiyo manake heshima ya mwanamke inashuka bila mimi nawe kujua. Mwanamke anaambiwa lazima avae shati. Vipi utavaa shati mwanamke? Kifua chako kinaonekana? Haiwezekani. Manake hapa, manake mwanamke anazalilishwa. Kama tutaangalia kiundani zaidi, bora mwanamke alikuwa hafanyi kazi kuliko anafanya kazi. Japo kuwa anafanya kazi anapata chochote kitakachomhudumikia yeye na ambacho kitamsaidia katika maisha, lakini ni bora ambaye hafanyi kazi anakaa ndani kuliko anafanya kazi. Lau ingekuwa akifanya kazi za halali hapati kashfa, basi ingekuwa afadhali, lakini hizi kashfa hizi ndio mtihani. Angalia baadhi ya watu maofisini, lazima mwanamke asivae hijabu, yani kichwa wazi. Wapo maofisi kibao wanawake hawavai hijabu, kichwa wazi. Kwa hiyo angalia, unaambiwa mwanamke anapoonekana nywele yake moja, maanake anapata dhambi sawa sana dhambi 10 wanavyosema watu. Sasa je, aangaliwe mwanamke kichwa kizima atapata dhambi gani? Maanake mwanamke anaendelea kudhalilika mpaka inasimama kiyama. Na mwanamke huyu ambaye anafanya kazi, ambaye anavaa nguo kama hizi, basi yeye anajiona kwamba anasali, anajiona anatoa zaka, lakini haelewi kwamba kuna mambo anafanya ambayo yanamtilia dhambi kila siku. Kwa hiyo maana yake mwanamke anatakiwa yeye mwenyewe ajihifadhi, na mwanamme ni lazima amuhifadhi mkewe. Kama mume katika ndoa akimruhusu mkewe afanye kazi, halafu kule kazini anavaa suruali, anavaa shati, manake yeye mwanamme pia anahusika katika dhambi. Kwa hiyo manake mwanamke ajistiri. Thumma yudauna anna dina qad dhalama. Sasa unaambiwa hawa ambao wanasema sisi tumpe mwanamke haki sawa, wao ndio wanaomfanya mwanamke ajishushe hadhi yake. Wao ndio wanaofanya mwanamke asionekane si lolote si chochote, kwa sababu washamweka dukani, washamweka ni kama bidhaa aonekane na kila mtu. Basi tunaambiwa thumma yaduuna anna ad-dina qad dhalama, yad'una thumma yad'una, kisha wanadai kwamba dini imemdhulumu. Wa anna shari'ata, na hakika ya sheria, qad bakhasataha haqqaha, imemdhulumu ile haki yake, imempora ile haki yake, wakati wao ndo wamefanya makubwa. Basi tunaambiwa ya haulai, enyi hawa watu hawa, ansifu almar'ata min anfusikum, mpeni, mfanyieni uadilifu. Ansifu imetokana na neno insafu, yani kufanyiwa uadilifu. Ansifu almar'ata min anfusikum, mfanyieni insafu, mfanyieni uadilifu mwanamke katika nafsi zenu. Wahariruha, na mwachieni huru, min dhulmikum, kutokana na dhulma yenu. Manake tunawaambia wale wanatuambia sisi tuwape sasa, tumpe sawa sawa. Tunawaambia kwamba kwanza nyinyi mfanyieni uadilifu, mfanyieni uadilifu yule mwanamke. Waariruha, na mwachieni huru, min dhulmikum, kutokana na ile dhulma yenu, wa tughyanikum, na kutokana na uovu wenu mnaowafanyia wanawake. Kabla antuariruha min dhulmi alislam, kabla hamjadai waachiwe huru na Uislamu, kutokana na dhulma ya Uislamu. Kwa sababu nyie mnajidai kwamba sisi Waislamu tunawadhulumu, hatujawapa uhuru wao. Basi tunakuambieni kwamba nyinyi ambao mnasema nyinyi mnawapa haki zao, tunakuambieni nyinyi kwamba wafanyieni uadilifu wanawake. Msiwe ofisini mnasema kwamba wavae nguo chafu ambazo hazifai. Isiwe mnaweka sheria mnazozitaka nyie ambazo kwa mwanamke hazifai. Fanyeni basi mambo haya, mbona wao hawafanyi? Wa tughyani rijal, na vile vile ile uovu ambao wanafanyiwa wanaume. In kuntum haqqan munsifina, ikiwa nyinyi kweli mnasema kweli ni wa haki. Kama kweli nyinyi mnasema Kwamba sisi tuweke sawa, basi tunakwambieni kwamba basi fanyeni kwanza nyinyi haki zenu kwa sawa, muwape haki zao kwa sawa, msiwazalilishe wanawake, halafu tuingie katika dini yetu tuangalie. Na hapa ndio tunasema kwamba Uislamu mwanamke na mwanamme umefanya uadilifu, haujawapa haki sawa. Kuna tofauti ya kitu kumpa sawa na kufanya uadilifu. Kwa hiyo hawa ambao wanatuambia sie kwamba tuwafanyie sawa wanawake, basi tunawaambia kwamba wao waanze kuwapa zile haki zao wao kwanza, ndipo na sie Uislamu kama tumekosea tutafanya uadilifu. Lakini katika Uislamu uadilifu umeshakuwa na hamna mtu yoyote ambaye amedhulumiwa. Kwa hiyo kitu cha msingi manake Uislamu sheria zake zilizowekwa hazijakosewa, na ndio maana sheria za Kiislamu hazibadiliki hata zikibadilika zama. Yaani zama zitakavyoenda mbele sheria ndio zile zile, aya ndio zile zile, haiwezekani zikabadilika hukumu tukasema zama hizi hukumu zitakuwa hivi, zama hizi zitakuwa hivi. Mambo hayo yalikuwa nyuma kabla ya kuteremshwa Qur'ani, yani kabla Qur'ani kukamilika. Lakini baada ya kuteremka Qur'ani, kukamilika Qur'ani, maana yake hukumu zitakuwa ndio zile zile. Tuangalie kipengele hichi, sababu nuzuli ayatil mawarith. Hichi kipengele rahisi na tunakumalizia mara moja. Sababu ya kuteremshwa aya za mawarith. Ruya fi sababi nuzuli ayatil mawarith, imepokelewa katika miongoni mwa sababu zilizopelekea kuteremshwa hizi aya za mirathi riwayatun adida, yani kuna riwaya nyingi ambazo zinasemwa kwamba kwa nini zimeteremshwa aya za mirathi. Minha ma huwa fi sahihaini al-Bukhari wa Muslim, miongoni mwa hizo sababu ile ambayo ipo katika kitabu cha Bukhari na Muslim, wa hiya anna imra'ata Sa'd ibn Rabi', kwamba mwanamke wa Sa'd ibn Rabi' jaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibnataiha, alikuja kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na watoto wawili, min Sa'd, kutokana na mtoto huyo, yani hawa watoto baba yao ni Sa'd. Faqalat, akasema huyu mwanamke, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hatani ibnata Sa'd ibn Rabi', hawa wawili ni watoto wa Sa'd ibn Rabi'. Katala abuhuma au kutila abuhuma, ameuliwa baba yao Sa'd, maka, pamoja na wewe. Unawezekana tukasema ameuliwa kutila abuhuma Sa'd, ameuliwa baba yao Sa'd, au katala abuhuma Sa'd maka, amepigana baba yake, baba yao amepigana, ambaye jina lake Sa'd, amepigana pamoja na wewe bi Uhud, katika vita vya Uhud, lakini baadaye akafa shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Wa inna ammatahuma, na hakika ami yao akhadha malahuma, amezichukua zile mali za hawa watoto. Falam yada lahuma malan, na huyo ami yao hajawaachia hawa watoto mali yoyote. Wala tunkaani illa bimalin, na hawa watoto hatakuja olewa isipokuwa wawe na mali, wajitegemee na wao japo kidogo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yaqdhi Allahu fi dhalika, Mwenyezi Mungu atatekeleza, Mwenyezi Mungu yani ataleta hukumu ya mambo hayo. Fanazalat ayatul mawarith, ndipo hapa kateremka aya ya mirathi, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu adhil unthayain, anakuhusieni Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu, mwanamume apate mara mbili ya mwanamke, mpaka mwisho aya. Kwa hiyo maanake tunaambiwa aya hii imeteremka kutokana na huyu mwanamke kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma ila ammiha, akatuma mjumbe kwa ami yake, ani'ti ibnatai Saadi thuluthaini, wapewe wanawake wa Saadi thuluthi mbili, wa ummahuma athumuni, na mama yao wapewe thumuni, wa ma baqiya fahuwa lak, na kitakachobakia ndiyo achukue yule ami. Kwa hiyo akaambiwa mali bwana usichukue yote, watoto watachukua thuluthi mbili na mama atachukua thumuni. Watoto wanamwita mama, lakini yule aliyeachwa inakuwa ni mke, kwa hiyo atachukua thumuni. Wa ma baqiya fahuwa lak, na kitakachobakia ni chako wewe ami. Na vile vile waruya annaha nazalat fi sha'ni Abdurrahman ibn Thabit, na vile vile tunaambiwa kwamba imepokelewa kutokana, yani imeteremka kwa huyo Abdurrahman ibn Thabit akha Hassan ash-Shair, ambaye ndugu yake alikuwa ni huyu Hassan. Huyu anaitwa Hassan ibn Thabit, alikuwa ni mshairi wa Mtume. Huyu alikuwa ana mashairi mengi ambaye alikuwa anamsifia Mtume.
Wataraka mraatan, na aliacha mwanamke, yuqalu laha, ambaye alikuwa anaitwa Ummu Kuha, ndio jina lake. Wataraka khamsa akhawati, na aliacha madada watano. Fajaa alwaratha, wakaja warithi, min arrijal, wa kiume, yakhudhuna almal, wakaichukua ile mali. Fashakkat Ummu Kaha au Ummu Kuha, akapata mashaka yule Ummu Kuha. Basi moja kwa moja akenda, fashakkat ila nabii, akapeleka mashaka yake kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat ayatul mawarith, ikateremka aya ya mirathi kwamba huyu yastaftuna kakulillahu yuftikum fil kalala, huyu achukue kitu fulani, huyu kitu fulani. Wa ayyan makana, na vyovyote itakavyokuwa, faqad nazalat, kwa sababu zipo nyingi. Yani wanasema sababu za kuteremshwa hii aya zipo nyingi. Kwa hiyo mwenye kitabu anakuambia wa ayyan makana, vyovyote itakavyokuwa, faqad nazalat, basi zimeteremka hizi aya bisababi hirmani nisai, kwa sababu alikuwa anaharamishwa mwanamke minal mirathi, kutokana na ile mirathi. Hii ndio sababu kubwa, mwanamke alikuwa hapewi mirathi. Kwa hiyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka zikateremshwa hizi aya za mirathi. Kwa hiyo tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha hizi aya kwa ajili ya kumnyanyua mwanamke, kwa ajili ya kumnyanyua mwanamke baada ya kuona mwanamke hana kitu chochote ambacho anastahiki katika enzi za ujahilia. Mwanamke ilikuwa ni bidhaa ambayo inauzwa, wanawake walikuwa wanauzwa. Mtu unaenda kama sokoni unavyoenda kununua tungule, basi na wanawake walikuwa wanaenda kununuliwa hivyo hivyo. Manake unachagua unayemtaka wewe, unakaa naye ndani, unafanya unayotaka wewe. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hana thamani yoyote, lakini baada ya Uislamu ndio mwanamke akanyanyuliwa, na baada ya kunyanyuliwa sasa hivi ndio sisi tunataka tumshushe tena mwanamke. Ndio maana tunaleta mambo ya kigeni ambayo yanamfanya mwanamke aonekane si lolote si chochote. Na ndio maana wanawake sasa hivi wameenea katika jamii. Wanawake wanakwenda uchi, wanawake wanafanya wanayotaka. Kama tulivyosema leo kwamba mshairi anawazungumzia wanawake kwamba wanakwenda uchi, hawavai nguo. Wao wanajiona wamevaa nguo, lakini hawavai nguo. Ndio ukaambiwa kwamba mshairi ndo anasema walau kanatil unuthatu bitar, ingekuwa wanawake kwa kwenda uchi ndio uzuri zaidi, au ndio ingekuwa ndo kwao unaonekana ujemedari. Lakanatil qiradatu akthara alkainati lunutha, basi kima yeye ndo angekuwa mwanamke bora katika ulimwengu, yeye ndo angekuwa queen, kwa sababu kila wakati yupo uchi. Kwa hiyo manake wanawake waache kwenda uchi, wapunguze nguo, wavae ambazo sheria ambazo zimeruhusu. Na mwanamke amewekewa yani maumbo maalum ambayo yanatakiwa kuonekana, nayo ni sehemu mbili tu, viganja vya mikono yake miwili na uso, ndio mwanamke anatakiwa kuonekana. Lakini sehemu zilizobakia zote mwanamke akionekana, maana yake anapata dhambi. Hatakiwi mwanamke kuonesha sehemu zake nyingine zozote, sehemu yoyote akionesha anapata dhambi. Lakini sisi tukiambiwa tu huwa tunaona mchezo. Kwa hiyo hivyo ndivyo Uislamu ulivyomnyanyua mwanamke, na kwa leo tutafikia hapa na tutakuja endelea biidhnillahi taala katika darasa zinazokuja, ili tuone nini kitatokea au nini kitazungumzwa katika kitabu chetu. Na kadri tunavyoenda, manake darasa zitakuwa yani huko mbele ndipo tutakuja kuta maudhui ya hii elimu ya mirathi. Sasa hivi manake tunapewa kwamba historia ya hii mirathi vipi mpaka ikaletwa hii mirathi, lakini mbele huko ndo tutakuja kuona vipi watu wanavorisi. Kwa hiyo sanaktafi bihadha alqadari, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.